Naomba unisaidie, mpenzi wangu kaniacha, kaenda na hivi uko na mwanamke mwingine. Kama na wewe uko na hili tatizo, basi karibu sana. Hii hapa ni dawa ya kumrudisha mwanaume alokuacha, ya kumfanya akupende zaidi, akumfanya akuwaze na umiliki chochote kilichokuwa cha kwake. Nisikilize vizuri, ina maana anatumika yeye, we ndo unamlipa, yaani wewe ndo benki yako details iko kazini. Hii hapa ni funga break ya mapenzi. Mwanamke ambaye hupewi pesa, hujui pesa ya mwanaume wako inaenda wapi, basi karibu sana, hii itakusaidia sana na itakufanyia mambo makubwa ambayo hauyajui. Kwa yule mtu ambaye mwanaume ameshaondoka kabisa, ameshaenda na yuko na mtu mwingine, basi hii hapa inakusaidia kumrudisha kokote alipo kwa kutumia mara moja tu, kokote alipo. Mimi nikikutumia ninakupa ni kijiko kimoja tu, maana ukitia vijiko viwili atakuja baba wa watu, utakuja kummaliza kokote kwenye atakuwa. Akiwa kazini anakuwaza wewe sasa, akiwa wapi anakufikiria wewe. Ndo kazi ya hii dawa. Na mtu ambaye nyota yake, nyota, mwanamke nyota, nasemaga kila siku, nyota haing'ai. Dada huna unaweza una unachokifanya kikafanyika. Dada huonekani, ukipita mtu hakuoni. Basi dawa inakusafishia nyota, inakupendezesha na inakufanya uwe mtu ambaye chochote utakachokigusa kifanikishe. Ukiwa na hizi dawa tatu, utakuwa mwenye furaha, mwenye raha, mwenye kupata maisha ambayo unayataka wewe. Maana mwanamke nakwambia kupendwa haachwi mtu mwaka huyu. Ukitaka kuacha utakuwa unapenda wewe mwenyewe tu, lakini mwanamke kupendwa, bibie, unakosaje? Kwa mfano.